Fainali ya Kafu, mzee Azim Dewji alishafika miaka 32 iliyopita. Sio ajabu. Mnaelewa vizuri? Leo tuepukane na viongozi ambao wanakaa kwenye kichaka kwamba tunajenga timu ili wakiferi tusiwaadhibu. Tumesema imetosha. Leo kupitia mwenyekiti Mangungu hapa na wenyeviti wa matawi tunao hapa, nao pia wataeleza, kuna washirikishaji wengine pia watazungumza. Kupitia mwenyekiti Mangungu, leo klabu ya Simba tuna mwaka wa 7 hatujasajili wachezaji, hatujasajili wanachama wapya. Tuna mwaka wa 7 toka mwaka 2018 hatujasajili wanachama wapya. Klabu yetu ya Simba inapoteza pesa nyingi sana kupitia eneo hili la idara ya wanachama. Juzi nilikuwa msikiza mkurugenzi wa wanachama wa klabu ya Yanga Ibrahim Samii, anasema kwa siku moja wao kwa database walionayo wanakusanya zaidi ya milioni 75 kwa siku hii. Maana yake siku 10 hao wana milioni 750, siku 20 wana bilioni 1.5. Utawagusa hao watu? Mwaka uliopita mimi nimefuatilia mifumo ya Yanga kwa ushahidi, na hizi data hawapiki, ni data za kweli na nimefuatilia kwa ushahidi. Wanasema no research no data, no data no right to speak. Nimefuata vyote hivyo. Database ya Yanga nimefuatilia ina wanachama zaidi ya 200,000 na ushee. Chukua 200,000 na ushee, zidisha mara 32 shilingi ngapi? Msimu uliopita wa 2024/25 wameingiza zaidi ya bilioni 9.4 kwenye idara ya wanachama peke yake. Yanga Afrika wanaingiza bilioni 9.4 kwenye idara ya wanachama. Hiyo ni pesa ambayo klabu pekee wanaipata kupitia idara ya wanachama. Hapo hawajamgusa mwekezaji. Sasa fikiria timu kama hiyo utashindana nayo? Ina maana hizi bilioni 9.4 za wanachama ndizo ambazo zikalipa posho, zikasaidia operation mbalimbali za klabu yao, usafiri, wachezaji wazuri. Mtashindana nao hawa watu? Leo waandishi wa habari, mtafuteni mwenyekiti wetu Mangungu na wajumbe wake wote wa bodi, waulizeni kuna idara ya wanachama klabu ya Simba imeingiza shilingi ngapi mwaka huu wa 2025. Hilo jibu hawawezi kuwapa. Mwenyekiti anatembea na mashine ya kadi za wanachama amekaa nayo kwake. Ukimuuliza mbona wanachama tusajiliwi, anakuambia oh, tunasubiri transformation. Waandishi wa habari tuwaulize jamani swali. Yanga Afrika wapo kwenye transformation kama sisi, mfumo wao haujakamilika. Wao hawasajili wanachama, si wanasajili? Kwa nini sisi wanachama hawasajiliwi? Mimi napigiwa simu nchi nzima, Dr. Mo, tunataka kadi za wanachama. Nawaambia jamani, sasa kadi za wanachama hamna, kuna kadi za mashabiki. Watu hawataki kadi za mashabiki. Watu wana feel proud kuchangia timu yao. Mtu ajisikia amani kuwa mwanachama wa klabu ya Simba ili achangie klabu yake kwa mifumo sahihi. Lakini fursa hii viongozi wa klabu ya Simba wote wametunyima. Sasa wanastahili gani kukaa pale? Tumewachagua nini? Wakae pembeni, wameshindwa kazi, wameferi. Wakae pembeni, wameferi kabisa. Hawana cha kutuambia. Leo hii sisi klabu yetu imekuwa ni klabu ambayo tumetengenezewa makundi ya klabu. Matawi haya haelewani na tawi hili, tawi hili haelewani na hili, Dr. Mo haelewani na huyu, huyu haelewani na Dr. Mo. Ndio viongozi wetu wametengenezea maisha hayo. Leo matawi yote karibia yote nchi nzima, matawi hayana nguvu, hayana meno, matawi yamevunjika. Tukumbuke hakuna Simba imara bila kuwa matawi imara. Unaelewa vizuri? Na ndio maana unaona hata influencers wengine hawawezi kuongea ukweli, kwa sababu influencers wengine ni machawa viongozi, wanatumika kutetea maslahi ya viongozi, ndio maana hawaongei chochote. Lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuipigania Simba. Kila mmoja hapa ameacha majukumu yake, ameacha familia yake, amekuja hapa kwa ajili ya kuipambania Simba inakoelekea siko. Msimu ujao tunakwenda kwa lipi? Wamekuwa ni watu wa kutupa faraja. Leo Simba hata tumsajili Mbappe, kama uongozi huu hautoki madarakani, hatuwezi kuchukua ubingwa na tutafungwa na Yanga nje ndani, na msimu ujao Yanga ni bingwa na tutaitwa Viola bonge la dada kila siku. Huo ndio kweli. Kwa hatuwezi kuoneana haya kufumbiana fumbiana watu. Tunafumbiana fumbiana macho kwa sababu gani?